Mzee Jakaya mimi sijaongea naye. Mzee Jakaya nimemkuta pale kwenye mkutano mkuu anaongea maneno yale, na nikasema no, I am sorry mzee wangu, mimi nakupenda sana, wewe ndio ulinivumbua kutoka Ethiopia tukaja Tanzania huku ukanivumbua tena. Nimekushukuru siku ile tulikuwa pale Msata rasmi mbele ya watu, lakini kitendo ulikifanya pale kwenye mkutano mkuu ulimisguide wajumbe wote na viongozi wetu. That was absolutely wrong. Wanasema bwana, tunamchukua dada atoe maelezo na nini, na mama yako sasa, sijui na mama yangu na mnamchukua maelezo okay. Sasa na wewe tunaomba tuje na nini, unajua watu kupatie ulinzi na hivi na hivi. Mimi nawaambia kitu kimoja ndugu zanguni, sikilizeni, sikilizeni. Polisi wafanye kazi yao na wasimamiwe ipasavyo kufanya kazi yao. Umenielewa? Mimi na uhakika polisi pia hawapendi kusikia hizi taarifa za utekaji. Wale walikwenda kwa dada yangu jana, wale ni wahuni. Niliwaambia hakuna kauli ya kipumbavu kama funika kombe mwanaharamu apite. Wahuni ni wanaharamu. Wale walikwenda jana kwa dada yangu kumteka na kumtia pingu na kumtisha bastola. We, tutakupiga bastola. Yuko wapi huyu kiongozi? Unanitafuta mie? Haya bwana, basi sawa, hamna tatizo. Mimi niko hapa Tanzania, niko hapa. Niko. Endeleeni kufanya hivi. Ila siku inakuja, siku inakuja, Mungu anajua, siku inakuja mtakipata cha mtema kuni, na tunawafahamu. Tunawafahamu. Unajua wakati mwingine nyinyi ndio mnalazimishaga mambo tuje kusema hapana, sio tu watendaji, na ninyi viongozi kwa matendo mliofanya, na ninyi lazima mkipate cha mtema kuni ili sasa hivi muweze kuzuia. Ni vijana madhubuti sana, madhubuti sana sana kabisa sana. Samahani, kuna simu muhimu mbele na tunasema. Halo, unasema nini kwenye kipindi? Unaenda kumchukua mama maelezo? Mwambie mama akachukue maelezo polisi, hakuna tatizo. Kwa hiyo umeshafika nyumbani? Nenda mkachukue maelezo ya mama nyumbani. Asante. Unajua jana usiku dada yangu alivamiwa. Kwa wameripoti polisi. Kwa polisi wamemchukua maelezo dada yangu. Saa hizi wanakwenda kumchukua maelezo mama yangu. Yes. Kwa hiyo mimi nikamwambia mzee Ndugai, mimi bwana najisikia kidogo mtihani kwamba niache shule ya uongozi tu kwa sababu ya upepo. Upepo gani? Au kuna kitu gani mimi sijakifanya, nimekifanya vibaya? Akajaribu kunisihi hivi, na mimi napenda kudadisi, unajua napenda kudadisi. Niambie kwa nini, kwa nini, kwa nini? Nikamwomba, naomba siku 5 nakuletea majibu. Akasema no, nakupa siku moja tu, kesho yake. Nikamtafuta mzee mmoja hivi, mzee wangu nampenda, nimuulize mbona hao wananilazimisha niache shule ya uongozi kwa nini? Sikumpata. Kwa hiyo naenda kwa spika na majibu yangu mwenyewe. Nikaenda nikamwambia spika, Mheshimiwa Spika, nimetafakari. Mimi sitaacha shule ya uongozi kwa sababu wanaotaka niache shule ya uongozi hawajanipa sababu ya msingi kwa nini wanataka niache shule ya uongozi, na ndicho nimefundisha vijana wa CCM. Vijana wengi wa CCM, na mimi nilikuwa mlezi wa vijana wa CCM wanasoma chuo na chuo kikuu. Nimewafundisha ujasiri wa kusimama imara, kusimamia maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi sitaacha. Moja. Kuna kauli pale aliniambia yeye kama atakuwa atafuatilia anajua. Kanieleza bana, unajua itakuwa hivi na vile. Nikasema sasa kiongozi, rohoni nikamjibu, wewe sio Mungu. Kusema wewe sio Mungu. Mungu ndo anaamua hatima yangu ya leo na kesho, si ndio? Kwa mimi kama nimekataa hivi. Nikaondoka. Akaniambia basi unaweza kwenda. Utaondoka hapa, utaondoka hapa. Sasa mimi ndo nikamwambia kwa roho, nitaondokaje hapa bungeni? Nitaondokaje? Anayeamua mimi niondoke hapa Mungu. Alafu viongozi ndio inafuata. Alinipenda sana, na nasema hapa nikisema kwa unyenyekevu na kwa heshima kabisa, alikuwa anajaribu, ni kama alikuwa anaona kitu ambacho mimi nilikuwa sikioni, kwa sababu anaongea kwa upole, Anasema Polepole, acha hii kitu. Anasema wewe mbona unahangaika kuniambia niache? Kwa nini? Sasa anahangaika. Nikasema hapana. Sasa basi bana. Nikaondoka zangu. Lilikuwa jambo kubwa na la msingi kabisa. Katiba inayopendekezwa ilikuwa mbaya. Na mtu akasema, oh, mbona nini na nini. Kwenye kurasa zangu mimi zote huwa nimeandika naamini katika katiba inayotokana na watu. Kote nilipita mpaka leo hii. Kusahau bwana. Nisameheni, muda umekwenda kidogo. Watu wawili kutoka Zanzibar, Awadhi na ndugu yetu mwingine. Kwa sisi tukasema jamani, tunaenda kwenye uchaguzi, mimi ni mwana CCM, Awadhi sio CCM, Ali Saleh sio CCM. Sisi CCM, kwa sisi tuliobakia katika kikundi cha watu watano, mimi nafikiri mchakato wa uchaguzi umekuwa wa moto sana. Kwa nini? Kwa sababu bwana, kule kuna wahuni. Wahuni wanataka kuteka mchakato wa uchaguzi, wakavuruge uchaguzi wetu. Na hao wahuni nikwambie, mpaka kesho asubuhi hiyo usibadilishe msimamo, ndio wameshiriki pia kuchakachua maoni na katiba ile. Tulikusanya maoni kutoka kwa wananchi, tukakubaliana na hiyo, watanisamehe kina mzee Warioba, kina mzee Butiku, kwamba sasa tunataka tuvue makoti ya kutoa elimu, tuvae makoti ya CCM, tuingie tukapambanie chama chetu kuhakikisha ya kwamba watu wanaokwenda huko mbele ni sahihi. Na ninyi ni mashuhuda, mtakumbuka tulikuwa na mkutano mmoja, mikutano mingi tulifanya. Mmoja mimi nilipata kusema CCM ikichagua watu wenye makando kando, wenye kila aina ya ukosefu wa maadili, mimi sasa pale nilisema kila mtu aongee kivyake, mimi Humphrey Polepole nitazunguka nchi nzima kusema CCM isichaguliwe. Hiyo kauli mnaikumbuka. Tukatoka hapo tukaenda mbele zaidi. Tukafanya mikutano mingi sana, mingi, na tukafanya uchambuzi. Mimi binafsi nikafanya uchambuzi kwenye televisheni, chambuzi nyingi nyingi tu, na hata baadaye nikafika kusema huyu hafai, ni haki ya kuongea, na wewe nenda kasema mimi sifai. Nikasema huyu hafai na nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, wote hao. Mshukuru Mungu, nashukuru chama chetu cha Mapinduzi, nikasikiliza maoni. Kwa kuchelewa tukapata wagombea mwaka 2015, ndugu John Pombe, tukaingia kwenye uchaguzi. Wakati wanaingia kwenye uchaguzi, mimi sasa ni sehemu ya wataalamu wa CCM. Kazi yangu mimi 2015 na watu wapo, mimi nasimamia maudhui ya kampeni yetu ya CCM. Kabla kitu hakijapelekwa kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, ni lazima tukitazame na mimi niseme hiki kimekaa sawa, hiki rekebisha, hiki kimekaa sawa, hiki kimekaa sawa, hiki hakijakaa sawa. Kazi ya pili, mimi nafundisha hatua kazi yangu. Namshukuru Mungu tukashinda uchaguzi 58%, rekodi ya chini katika chaguzi zote tumefanya. Tukaenda mbele. Mungu bariki, Mungu ikampendeza kiongozi wa wakati huo ndugu Magufuli akaniteua kwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Nikaenda Musoma. Kwa hiyo nasema haya maeneo Musoma, mimi nafahamiana na watu wa Musoma vizuri. Nilikaa pale muda mfupi kabisa, lakini yako mambo nitawasimulia nilishirikiana na watu wa Musoma kufanya, nayakumbuka na tunayakumbuka mpaka kesho. Na mimi nilipokwenda Musoma kuwa mkuu wa wilaya, nilikuwa sije kujua ukuu wa wilaya maana yake nini. Kwa nawashukuru walionipokea wakanifundisha. Mimi napenda matokeo. Kwa matokeo tupige kazi, tuzalishe matokeo, tupige kazi, tuzalishe matokeo, tupige kazi, tuzalishe matokeo, tupige kazi, tuzalishe matokeo. Ndio ninachokitaka mimi. Na nitawapa labda jambo moja au mawili ambayo namshukuru Mungu pamoja na wenzangu kule Musoma, kuna ka dispensary, kuna Mrangi kama na Busekela, kote kule kuna vituo vikubwa Mrangi, Nyasho, hospitali ya mkoa, sawa, Bweri, si ndio? Na vidispensary ni kama hiki cha sehemu yao ya hija. Na mimi nimepewa heshima ya kwenda pale. Wakasema wewe, Wewe Malawi ilikuwa karibu, sasa unatupwa mbali. Na kweli Cuba ni mbali, ndio kusafiri siku tatu, siku tatu, ndio mbali sana. Umetupwa. Nikaendelea kuambia mimi siwezi kutupwa jamani, Mama Samia ananipenda mimi, kwa hiyo sijatupwa. Nikaenda Cuba. Fika kule sukuma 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 sukuma, mwaka wa pili sukuma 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 sukuma, mwaka wa tatu. I have come to the conclusion. Hapo kabla, labda mwaka wa pili, nikasema Mheshimiwa Rais anahujumiwa, kuna kazi zake watu wanahujumu, haziendi makusudi. Na nimeshakuwa na audience, nimesema haya mambo kwa viongozi wote waliokuwa chini ya Mama Samia, wote nimewaeleza. Nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Mpango, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kina, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa uchache nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Waziri wangu wa mambo ya nje anajua changamoto ambazo tunazipitia, si ndio? Ehe. Na mawaziri wengine wao wamekuwa mitihani. Kwa nikasema lakini imenitafakarisha sana. Sasa yani yale mambo ambayo nitakuwa siwaambii mifano specific kwa sababu ya matakwa ya kisheria. Lakini conclusion yangu ni kwamba ni kama vile nyumba isiyokuwa na mwenyewe hivi, umenielewa? Ni kama nyumba isiyokuwa na mwenyewe. Na watu wanafanya wanavyotaka, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, utoe maoni, wasifanye, hawasikilizi, hawasikilizi. Ni yani wakikutafuta wana shida yao. Nikasema jamani, mimi mwenzenu nilivyoumbwa napenda nifanye kazi, matokeo yatoke. Kama matokeo hayatoki, nakosa morali wa hiyo kazi. Haijalishi mshahara mkubwa kiasi gani, ndio mimi nilivyo. Alafu mimi siendeshi na hela kwenye maisha yangu. Nimelalamika mara kadhaa, tanisamehe kwa sababu mimi si lazima mimi nikishaona kwamba hichi hakiwezekani, hakiwezekani. Ni kama vile watu wanajua hakuna mtu yoyote atanifanya kitu, na ndio ambavyo tumekuwa tunakwenda. So hiyo ni upande mmoja, nataka uishie hapo, huu upande wa serikali. Sijatoa mifano specific, lakini mmenielewa kile wanasema frustration yangu ya kuto kuzalisha matokeo kwa ushahidi. Sasa atakayebisha nitamuainishia. Ehe, kama kule sasa ndani mtu atakuja kubisha siku, nitamwambia hivi, kuna hiki tumefanya kilifanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya kimefanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya kimefanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya kilifanyika kikufanyika, kuna hiki, viko lundo lundo. Sasa nikasema bana wewe sikiliza, hii kula hela za watu bure alafu matokeo hakuna, hata Mungu anaweza kuniuliza pole pole, ehe, kweli umefika mbinguni, lakini na swali dogo. So kule duniani wewe ulivyokuona matokeo hakuna, ulichukua hatua gani? Sema baba, mimi nilikuwa nawaambia sawa. Basi ukishaona Mungu kafanya mkono wa kushoto hivi, pita kule, ni motoni. Na ndugu zangu, mimi napenda kwenda mbinguni. Kwa kama kuna kitu kinaweza kikazuia safari yangu ya kwenda mbinguni, nitahakikisha ya kwamba ninaondoa kikwazo hicho. Hilo moja la mambo ya serikali. Na conclusion yangu ni kwamba ni kama vile nyumba ni kama haina mwenyewe hivi. Ukatoka hapo. Lakini ukiwa huko nje, mimi ni Mtanzania, natazama mambo ya nyumbani kule, natazama mambo ya nyumbani kule, natazama mambo ya nyumbani kule. Kuna mambo si mazuri, kuna mambo si mazuri. Lakini nikasemaje, mwaka wa kwanza kwa sababu pole pole, sikiliza, wewe Mtanzania ndio, najiambia mwenyewe, wewe Mtanzania ndio, shika, funga mdomo wako, Umepewa kazi ya ubalozi, umezalisha matokeo bado? Nasema bado. Sasa fanya matokeo. Kwa mwaka wa kwanza naangalia nyumbani, naona kuna mtihani, mitihani ipo, lakini siwezi kuchangia wala kusema. Kwa nini? Kwa sababu kuna matokeo sijazalisha hapo. Mwaka wa pili huku matokeo na kule nyumbani unaona vitu. Mwaka wa tatu nikasema bwana, sikiliza. Sasa mwaka wa tatu, mwaka huu tunafuatilia hivi na nini na nini na nini, na hii nazungumza kwa Chama cha Mapinduzi. Haya jumla jumla haya ya serikali haya, kwa sababu yana masharti yake ya kisheria. Kwa Chama cha Mapinduzi mambo yanakwenda, unaangalia wakati mwingine, mbona huyu kiongozi anafanya mavitu mabaya, mbona hamumkemei? CCM hawana mambo ya sheria, wale kule kuna mambo ya uhalali. Bwana vipi? Saa zingine nimesema na makatibu wakuu, bwana hapo kuna shida, tusaidieni. Unaona bado mtihani. Mtihani kabisa. Mtihani. Natoka hapo sasa Januari imefika, Februari mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa kujaza nafasi ya makamu wa mwenyekiti. Pale nimekaa pale tunafuatilia kutoka huko nje, na mimi nawaambia watumishi CCM ndio ina ilani. Kwa leo hii kuna mkutano mkuu, mfuatilie, mjue kuna maelekezo kule. Pale naona inaibuka hoja, na hapa nasema kwa unyenyekevu mkubwa, mimi kwa umri ni mdogo sana,